Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Anasema Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, athairu alhaq huwa man yathuru lihadami alfasad thumma yahda libinai alamjad. Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh anasema athairu alhaq huwa man yathuru lihadami alfasad thumma yahda libinai alamjad. Na hii maana ni kwamba yule mwenye kughadhibika hasa kwa haki, yule ambaye anaghadhibika kwa ajili ya kuvunja vunja na kuharibu ufisadi wote na uharibifu wote, thumma kisha baada yake hapo yahda, anatulia kwa utulivu kabisa, libinai lamjad, kwa ajili ya kujenga utukufu, kujenga mambo ya haki, mambo mema, mambo yenye kupendwa, mambo yenye kumtukuza binadamu katika mazuri kabisa, alhamdulillah. Na hivi ndio taban, yani mtu awe anaghadhibika na kufanya kila njia ya kuondosha kila uharibifu na ufasadi ili apate kutengeneza yale yaliyokuwa mema. Haya maana ni mazito sana, ambaye mtu anayeghadhibika kwa kuona uchafu wote au ubaya wote, basi huyo ndio mwenye kughadhibika kwa njia ya haki kama wanavyosemaga. Na fasadi hii ndio sababu ya kumpeleka mtu motoni. Al-amjad na wingi wa majid. Majidi ni zile tabia njema zote zenye kumtukuza binadamu, akawa katika stage ya kuwa binadamu, sio kama wengine anafanya mambo ya ufasadi mpaka anakuwa kama mnyama. Kwa hivyo katika kujenga tabia njema na akhlaqi nzuri, na huo ndio inampeleka mtu katika majid, katika utukufu al-amjad. Na haya hapatikani ila kufata mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyemletea mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutufunza sisi. Hadha wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Labda maneno haya ya Sheikh Sha'rawi tunaweza kuyapata katika aya yenye kusema katika sura Al-Imran, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Na kama ilivyokuja katika hii aya, mtakuwa bora wa umma zote, wenye majidi, wenye utukufu wa tabia njema, muamala mzuri. Kuntum khaira umma, ili mfikie stage hiyo bora wa umma zote zilizokuwa duniani, mkitekeleza shurti hizi, taamuruna bil ma'ruf, mnahimizana kufanya mema, na hayo ndio manake libinai al-amjad. Watanhauna 'anil munkar, na kukatazana mabaya, ndio ile yathuru lihadmi alfasad. Halafu kisha katika yote haya na iwepo iman khalis wa tuminuna billah. Hapo ndo tutafikia stage ya almajd, ya utukufu, utukufu wa kitabia, utukufu wa kiakhlaq na utukufu wa kila aina. Kutokana na maneno haya, aya hii, basi ndiyo tunapata haya maelezo ya Sheikh Sha'rawi, wallahu alam.